Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni katika mashindano ya kuhifadhi na kusoma Qur'an tukufu ambayo yanaendelea katika kijiji hiki cha Naumbu na kata hii ya Naumbu katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, na ni mashindano ambayo yameandaliwa na Mheshimiwa Hawa Abdurrahman Ghasia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna zawadi nyingi ambazo ameziandaa kwa ajili ya washindi ambao wanafanya vizuri kwenye usomaji huu wa Qur'ani, na moja kati ya zawadi hizo ni pamoja na TV nchi 32. Tumeambiwa TV ziko tatu, lakini pia ameandaa feni kwa ajili ya washindi, ameandaa pasi, ameandaa magodoro. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuweza kuwapa motisha watoto ambao watashiriki kwenye swala zima la kusoma na kuhifadhi Qur'an tukufu katika eneo hili. Faida Online TV tumefika hapa na kuendelea taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Endelea kubaki nasi.
Jina langu naitwa Saidi Hamisi Khatibu, ni mwenyekiti wa mashindano ya usomaji Qur'ani kwa Mtwara vijijini. Tumeonelea hivyo kufanya hivyo kwa sababu baada tu ya kuona Mtwara vijijini kuna uhaba katika usomaji wa Qur'ani, basi sisi walimu tukaona tulifanye jambo hilo, na mashallah, alhamdulillah, mwaka jana tulifanya na mwaka huu Allah amewezesha tumeyafanya kwa mara nyingine tena katika hali ya juu tofauti na mwaka jana. Wallahi, cha kushukuru alowezesha jambo hili ni ndugu yetu katika Uislamu Bibi Hawa Ghasia. Mwenyezi Mungu amtanzulie mambo yake yote ya kilimwengu ambayo yanafunga funga na amfanyie maisha mema marefu kwa jambo hili kubwa ambalo kwamba amelifanya, kwa sababu faida yake ni kubwa mno, kuelezea hauwezi ukazungumzia, isipokuwa sisi kama ni wasimamizi wa jambo hili tumtakie kila la kheri. Mwenyezi Mungu amjaze moyo wa namna hii, kwa sababu vitu vyote ambavyo tumefanikisha katika zoezi hili la leo, yeye ndo ametoa kwa asilimia kubwa sana. Hakuna hata mtu mmoja amemsaidia katika hivyo. Miongoni mwa vitu ambavyo amevitoa vingi sana, ikiwemo TV nchi 32 tatu, ameleta baiskeli tatu, ameleta magodoro mawili, feni mbili, pasi. Wallahi, kwa haya hatuwezi tukaleta sifa zikatosha kwenye hili. Furaha iko kubwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu ndo anafurahi zaidi kwenye hili, kwa sababu anatangaza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuseme kwamba wama tunfiqu min khairin tajiduhu inda Allah, Mwenyezi Mungu ndo anasema hivyo, chochote unachokitoa utakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa jina naitwa Abdalla Saidi Matola, ni mkazi wa hapa Naumbu, pia ni imamu msaidizi katika msikiti wa hapa madrasani ambao ameujenga mheshimiwa. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Hawa binti Ghasia kwa kutuletea hili jambo ambalo tunalo hapa leo la tahfizi al-Qur'ani, mashindano ya Qur'ani. Mimi ikiwa ni miongoni mwa wanakijiji, tumejifunza kitu fulani kupitia hawa wageni waliokuja kwa ajili ya jambo hili.
Kwa jina naitwa Zaituni Mohamed Litamba, ni mkazi wa kijiji cha Msakala, kata ya Ziwani. Nashukuru nimeshiriki kwenye tamasha hili la Kiislamu. Tunashukuru sana kwa Hawa Bemani Ghasia kwa kujitolea, na Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia riziki, awe na moyo huo, aweze kuwajali watoto wetu wa Kiislamu na watoto wengine.
Kwa jina naitwa Hassan Isa Ahmadi Nandegelela, ni mkazi wa kijiji cha Naumbu. Kutokana na jambo ambalo linafanyika hapa, sisi kama wakazi wa Naumbu kuna mengi tumejifunza kupitia hili, mengi sana tumejifunza kupitia hili. Kwa hiyo tukiwemo kama wazazi tushirikiane pamoja Pamoja na walimu kuwahimiza vijana wetu kwenda madrasa, na wazazi tuwe pamoja na walimu, tusiwatupe mkono ili watoto waweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwanza tunashukuru Mheshimiwa dada yetu Hawa Abdurahmani Ghasia kutuletea jambo hili. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunamuomba aendelee na moyo wake huu.
Kwa jina anaitwa Esha Saidi Kionga, ni mkazi wa Msimbati. Ukiangalia sisi Waislamu elimu ipo nyuma, lakini kwa kuwa mama amejitolea, ndugu Hawa Abdurahmani Ghasia yuko pamoja na sisi, pamoja na Waislamu wa kata hii au na wilaya yetu, anatusimamia vizuri. Ukiangalia wilaya za wenzetu ziko chini sana kuhusu uongozi, na sisi tumemsimamia kwa kidede, tunampa moyo wa shukurani sana, azidi kutunyenyua na zidi Mwenyezi Mungu azidi kumpa imani hii na ufahamu sana.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hao ni baadhi ya watu ambao tumezungumza nao katika siku hii ya leo wakielezea kile ambacho kimefanyika kutoka hapa kwenye kijiji na kata ya Naumbu. Lakini pamoja na zawadi ambazo wamepatiwa watoto ambao wamefanya vizuri, lakini pia leo hii Mheshimiwa Hawa Abdurahmani Ghasia anawafuturisha wananchi wa kijiji hiki na vijiji jirani, kwa maana kwamba ni zaidi ya watu 500 wanafuturishwa hii leo hapa Naumbu. Kazi hiyo anaifanya Mheshimiwa Hawa Abdurahmani Ghasia kwa ajili ya kuweza kuwajali wananchi wake. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.